Jana niliona muda wa saa 5 yule mama mkwe wetu akaingia na kamzigo hivi kafupi kako kama hivi. Sasa mimi sikujua kinachoendelea kuna nini mle. Kwa baadaye nikaanza sasa, yani kuna nini humo? Ni kwa nini kimeviringishwa hivyo? Kwa baadaye sasa mimi nimefanyaje? Nikaenda kukibeba ile nani ule mzigo ule kabomba kabomba, nikaenda kuitupia, kuna nini humo? Nataka nijue kuna sababu gani ya kufunga hivi. Si ndio kuja kufungulia ikaonekana ni mgomba. Ndio nikaanza kuuliza sasa kuna nini? Au kuna matatizo gani na hii familia na huyu maiti ni mwanangu? Ni bibi yake marehemu mzaa mama yake. Lazima kwenye jamii utahisi. Kwa sababu mengi tu kwenye taarifa habari wakati tunaonaga mnaweza mkazika nani mgomba, kumbe mtu mmeshamwacha ndani.
Watu huwa wanamkabidhi Mungu na mambo mengine huwa tunayakumbuka yale ya kienyeji. Niliwakusanya watu kama watano hivi, tukaanza kuelezana sasa, mtoto wetu amefariki ndio, lakini kule alikofariki ni mbali. Taarifa zimekuja fupi kwamba huku mwanenu amefariki, ugonjwa hatuujui. Sasa mitazamo, sasa maono, huwa tunaona hata mtu akijifunga kamba huwa haingizwi ndani ya nyumba. Aliyedumbukia kwenye maji lambo hivyo hivyo, aliyechukuliwa mto ni hivyo hivyo. Sasa basi nikawaingizia wazo kwamba sasa labda tutayarishe meza nje, aje afikie pale, kwa kuwa alikuwa anashiriki neno la Mungu, watapiga maombi pale pale nje, tunaenda malaloni. Basi kwa msafara huo tutakuwa tumemaliza, maana tukimuingiza ndani hii familia tutakuwa tumeingiza kwenye hali ya shida kienyeji. Si ni binti na hapa mabinti wapo wengi, inawezekana ikawa kila binti anayeolewa unakuwa ni mkumbo ule ule, aheri tuukate isije kaendelea. Basi tukawa tumeliongea hilo. Sasa baada ya kuja ule mwili wa marehemu, ndio ikaja sasa hii changamoto kubwa ya kujulikana kwamba kumbe ndani kuna nini, kuna mgomba. Ikawa vurugu sasa, ikashindikana. Huyu dadangu huyu ni mtoto wa baba mdogo. Sasa akatoa wazo kwamba mle nyumba kubwa pasisafishwe, tusafishe kachumba ka pembeni. Sasa hata nikijaribu kueleza hatuelewani. Basi ikabidi nifanye nini? Nisitishe. Wafanye usafi nyumba ile ndogo, wakamweka pale kwenye kameza. Basi mazishi sasa ikawa ngoma. Sasa tunataka huyu aliyeleta huu mgomba akiwa ameufunga nguo tumuone, na kwa nini ameitoa nguo hii kwenye huu mgomba, kwa sababu gani? Vinginevyo mazishi hayafanyiki. Basi ikawa ngoma hivyo hivyo. Sasa wanafanya sera za kuzungumza zile nzuri nzuri, mtu haelewi. Tunataka huyu aliyetoa nguo hapa aje hapa tuambie kwa nini nguo ameitoa kwenye huu mgomba, na alikuwa na kusudi gani kufunga nguo mgomba akaingiza ndani. Basi mwishowe sasa mwenyekiti akapiga simu polisi, jioni mtusaidie, huku kuna issue fulani imetushinda watu, kuna hatari ya kuuana. Basi serikali kaingia, wengine basi tukakunja mikono.
Polisi ilifika hilo eneo la Ibadakuli
Ndio.
na kuweza kukuta kuna hiyo taharuki ya ndugu jamaa na marafiki hapo juu ya huo msiba. Kilichokuwa kimekinzana hapo ni huo mgomba uliokuwa kwenye chumba hicho pamoja na mwili wa marehemu, na ndugu akiwa anasema ameuawa, wengine imani za kishirikina ya, lakini uchunguzi umefanyika na daktari ameweza kuthibitisha kwamba sio kifo, kwa maana ya kwamba huyo marehemu hakuuawa, chanzo cha kifo chake ni mshtuko wa moyo.
Ndio.
Hilo swala la mgomba ndio swala ambalo lilipelekea hiyo taharuki. Kwa hiyo ni mtu ambaye nadhani alikuwa na nia tu ya kuharibu hayo mazishi au huo msiba. Kwa mpaka sasa hivi tunaendelea kufuatilia tujue huo mgomba nani aliuweka, sababu hakuna ndugu au mtu yote anasema mgomba niliuona fulani aliuweka. Lakini kikubwa kilicho kinazingatiwa kwanza ni marehemu ahifadhiwe, hayo mengine yataendelea kufuatiliwa kuona nani ambaye anataka kuleta taharuki kwa kitu ambacho sio chenye uhalisia. Ndugu alivyohojiwa hayo hawakuyasema, wanakuja kuyasema nje ya utaratibu wa kiuchunguzi.
Ndio.
Mimi nashukuru kwa hilo na lenyewe tunalichukua, tuendelee kufuatilia hilo ili mwisho wa siku tuone Kama kuna jinai au kuna hatua gani zichukuliwe. Tusipende kutengeneza mambo ambayo hayapo, kwa maana ya kuleta taharuki kwenye jamii, kwenye familia, kwenye mambo kama haya ya huzuni ya msiba. Tuweze kuwa ni watu ambao kama kuna mashaka kuweza kuyatoa kwenye sehemu husika yakaweza yakachunguzwa, lakini kuleta taharuki kwenye jamii kitendo ambacho sio kizuri, na hicho na sisi tunakikemea, na ndio maana anasema uchunguzi unaendelea. Tutakapokuwa tumebaini kuna lolote la jinai, hatua stahiki zitachukuliwa.